Nimemshirikisha Shetta. Kwanza historia sana ya ngoma ni kwamba eti ni ngoma ambayo nimeproducer Kimambo. Nimetengeneza hiyo ngoma mwaka 2018, ulikuwa kama mwezi wa 12 hivi, nikaweka verse yangu hiyo, alafu nikachia na chorus. So ilifika kama mwezi wa pili sasa Kimambo akanipa suggestion ya kusema kwamba eti ngoma mimi naona kwamba eti ukiweka mtu mwingine fit. Alafu tukawa tunatafuta nani yule ambaye ameendana na ngoma sana. Ye Kimambo akawa amesema kwamba eti hapa kikaa mtu fulani naona kwamba eti atafiti kweli, basi nikamwambia mtafute. Akamtafuta, alafu akaweka sauti yake pale, ngoma ikawa imekamilika. Kwa hiyo mchongo mzima sana wa ngoma ya yani hiyo collab, aliyesababisha hiyo collab mpaka kuwa hapo ilipo hivyo ni Kimambo. Katika suala la malipo ya Shetta, kweli kuna malipo, lakini nafikiria ni vizuri sana kumuuliza peke yake, yani akiulizwa yeye mwenyewe ndio itakuwa fresh sana, maana unajua siwezi nikamsemea sana kwa upande wake. Ni zaidi ya milioni 2 ya video. Video inatoka punde karibuni, unajua kwa sababu video ni video ambayo imetengenezwa katika nchi mbili tofauti. Tulichokiamua, tuliamua kwamba eti ipate nani director mmoja ambaye atakaye edit. Sasa bahati mbaya na bahati nzuri, yule director ambaye atakaye edit video akawa amepatwa na changamoto fulani, sijui kama alienda nje ya nchi au sijui kama kuna kipi kilichomkumba, akawa amechelewesha sana kuachia ile nani kukamilisha video. So tulichokifanya nikaona kwamba zile tariki za sisi kuachia ngoma zilikuwa zimeshawadia, tukaona hakuna budi ili basi tuachie audio tukiwa tunasubiria hiyo video ikamilike. Katika video zote ambazo nisha kutengeneza, hii hapa ndio video ambayo mimi naona kwamba eti imenichukua kiasi kingi sana cha pesa, na of course unajua kwamba eti ndio ngoma yangu kubwa sana ambayo mimi nimetengeneza na msanii mkubwa. Unajua kuna ile du Brother Shetta, unaona mwenyewe jinsi Brother Shetta anawekaga kwenye video kwa anawaka sana. Sasa sio aje awake sana hadi akupoteze kipindi wewe ndo upo mbele, ndugu yangu, inakuwa imekuwa sana. Unaona? Yaani kwa kushuti video inatakiwa unamtafuta director. Kuna sometimes unakwenda kwa director umeshakuwa na script ile ya video, au mnafika pale mnachora, lakini sana hususan sana hizi ngoma zetu za Kiswahili tunakuwa tuna idea za video. Ina maana tunafika pale tunamwambia ule director kama atakuwa ni Marekani, unamwambia kwamba eti bana, nahitaji video yangu iwe hivi iwe hivi iwe hivi iwe hivi, au una nani, unamtafsiria ile ngoma yako, unaitoa kwa Kiswahili unamtafsiria kwa Kiingereza ili mpate idea moja ya kufanya kitu cha kibabe. Mimi naweza nikasema kwamba eti hicho ni kitu ambacho kipo nyuma sana ya uwezo wangu, kwa sababu nakumbuka wakati naachia ngoma yangu hii nilimcheki Brother Shetta, lakini alikuwa kwenye mazingira yake, alikuwa kwa busy busy sana. Alafu kitu kingine ninachokijua ni kwamba promotion ya ngoma haijaisha, promotion ya ngoma haijaisha, unajua video haijatoka, alafu ngoma inapromotiwa hata mwaka mzima, atapojisikia tu atapromote. Na kuna kitu kingine sawa, labda angeulizwa yeye ndiye anayejua. Ya makubaliano, unajua makubaliano unapotengeneza mnatengeneza kuanzia audio, video na promotion inaenda humo humo, lakini unajua wakati mwingine si mpaka umforce mtu kwamba eti apromote ngoma, unaona? Maana unapotengeneza collab na mtu ni ngoma yako, na wewe mwenyewe ndio unaotakiwa ufightie nani ngoma yako. Unaona, ina maana ngoma ni yako, unatakiwa nifightie ngoma yangu.
Asante Rhino.
Kwa kuangalia Brother Shetta hajaposti, maana si Shetta tu, hata producer aliyoitengeneza mbona hajaposti? Labda yeye naye amesubiria, amesubiria ili aposti.